Haujamshawishi baba kurudi kwa Buti? Haujamshawishi baba kurudi kwa Buti?
Ni Tuntu.
Whatever.
Whatever. Sijamshawishi. Lakini haiwezi kuwa kisingizio cha mimi kutokwenda kazini leo.
Umemkaidi mumeo ujue.
Ndio, lakini ni kwa manufaa yangu, sawa?
Sijapenda. Kwa hiyo siwezi kukusapoti. Kabisa, siwezi kukusapoti kabisa kabisa.
My dear, unisapoti, usinisapoti, mimi naenda na hauwezi kunizuia. Alafu mimi nikiwa kule ndo nakuwa na furaha.
Basi twende wote leo kwa huyo Tuntu.
Wewe tu. Alafu unajua kuna maswali vyako unaniuliza vya kunitega, alafu
Wewe mimi nakujua. Najiuliza kwa nini shangazi yani hapatani na wewe.
Naona mmependeza.
Ndiyo baba, nampeleka Mama Nibwe hospitali.
Sawa, wasalimie. Salamu zao.
Haya. Ubaki salama.
Haya.
Baadaye.
Haya.
Kaka.
Leo umeamua kupendeza.
Unajua tena kakaangu.
Ndio.
Hey. Kaka. Mimi na malalamiko yangu.
Haya, nakusikiliza.
Kaka. Najua umenipa 5% ya moja ya mali zako. Lakini kaka, Nekondo kaka ni mjeuri. Alafu Letunu ni mtoto tu wa kuasiliwa, si wako yule kaka. Kwa nini kaka wapate mali zako wakati sisi ndo ndugu zako? Tunapendana toka enzi na enzi kaka. Kama tulikuwa tunapendana vizuri. Sasa kaka, kukosea kupo, tulikuwa tunakosea kwa ajili ya manufaa ya wote. Sasa hawa watoto hawatakiwi kurisishwa hizi mali kwa ujeuri walionao kakangu. Hawa cha kufanya kaka, mtoto mjeuri mimi ninavyojua hapewi zawadi hata siku hii, ila unyang'anywa mali zote.
Sawa, nimekuelewa. Aya, kalete peni ya karatasi.
Kaka kweli?
Ndio.
Jamani we.
Yeah. Watoto wana roho ya Rabi kwa mali alizoacha kaka mzee Kijazi. Watoto wana roho ya Rabi. Hizi mali hizi.
Kaka hizi hapa. Na peni sijasahau.
Leta. Leta. Sasa ni hivi. Isiwe shida. Fikiria jinsi unavyoweza. Andika wewe unachokitaka wewe nikurithishe.
Niandike mwenyewe kaka?
Kila kitu andika hapo. Mimi kazi yangu nitasaini.
Asante Mungu wewe kakaangu.
Wala usijali.
Anza na nini mie? Shamba la bondeni lazima nilipate. Tena Kibaha, Mbezi Beach kwenye upepo fulani hivi. Ah, Kimara. Ah, see. Okay. Hebu Mungu nisisahau jamani. Kwa sasa mbona zote bwana? Kaka sikasema kitu ninachokitaka ndio nachochukua. Kimeshakula kwao, wakajenge zao huko. Ah. Kaka tayari.
Tayari.
Yeah.
Hamna shida.
Nilistahili kaka.
Kweli unastahili, hamna shida.
Kaka, asante wewe, Mungu akuweke. Kakaangu ishi baba ishi. Una ubaya na mtu kaka.
Asante sana. Huyu atakuja kuwaua wenzio kwa ajili ya mali. Tamaa imemjaa sana kwa ajili ya mali ambayo haimuhusu. Mwenyezi Mungu, muongoze mja wako huyu.
Sasa tufanye hivi. Hadithi yetu inamhusu msichana ambaye amepelekwa kijijini kwa ajili ya kufanyiwa mila. Lakini msichana huyu hapendi wala hataki kusikia kuhusiana na hayo masuala ya mila.
Ah, ni wazo zuri, ila kuna hadithi kama hiyo ilishakuwepo na watu washafanyia mpaka movie. Ila sio wazo baya. Unaonaje tukafanya hii hadithi yetu ikawa unique zaidi?
Okay. Sasa tufanye hivi. Msichana huyu kwa sababu hapendi wala hataki kusikia kuhusiana na haya masuala ya mila, basi tuseme labda anaamua, anapata wazo la kuamua kutoroka. Sawa. Kwa hiyo story yetu inakuwa inamhusu yeye na wazo lake la kutoroka.
Sasa kama ni hivyo, itabidi awe na mume. Alafu huyu mume wake huyu anasupport sana hizo mila.
Alafu huyu msichana anakuja kugundua kwamba mtoto atakayemzaa anatakiwa atumike katika tambiko.
Yaani uko sawa. Kwa hiyo anakimbia ili kujinusuru yeye pamoja na maisha ya mwanae, si ndio?
Ndiyo.
Ah, wewe una akili sana. Okay, mimi naona hebu anza kuifanyia kazi. Sawa?
Sawa.
Fanyia kazi. Ah, umenipa kitu. Okay. Nakuja.
Sawa.
Ndio nini unafanya? Hivi unajua ni mke wa mtu? Naomba usoti filamu zako. La sivyo namwambia baba.
Babako ana saratani, usimuongezee mizigo mingine.
Kwa hiyo ndo natafuta
Wewe kuwa na adabu sometimes na ushikilie maneno yako.
hata ufanani kabisa.
Nekondo. Nekondo.
Oh, NIBWE. Vipi mwenzio kaondoka?
Ameshaondoka.
Okay, wewe una bahati sana. Umeleta zawadi ya watu wawili lakini sasa okay, chukua zote za kwa zako. Tena kufungua nyumbani.
Asante.
Vipi, una mimba?
Ndio.
Okay. Umeolewa?
Ninachokijua ni kwamba mwanaume anayehusika na mimba hii ameniumiza sana na naisubiria kwa hamu sana siku ambayo nitakuwa huru kutoka kwake.
Ila yupo eh?
Na itakuwa muda mfupi tu kuanzia sasa, naamini hilo.
Kwa hiyo unafuatilia talaka eh? Okay.
Inda, shida sio Mama Nibwe kutimiza ndoto yake. Shida ni yeye kuwa na crush na huyu mwajiri wake. Na mkaka tu sijui kafa kaoza kwa Mama Nibwe au ni playboy tu. Yaani hata sielewi.
Yaani mimi sioni shida hapo. Shida sioni kabisa. Ikumbukwe ameishi kwenye ndoa ya mateso, eh? So naona ni bora akipata mtu mwingine wakapendana, akampa amani na furaha.
Haijalishi amelazimishwa au la, yule ni mke wa mtu.
Na kama amependana na huyo Tuntu,
Huyo buntu akae mbali kabisa na Mama Nibwe. Mama Nibwe ni mke wa mtu.
Unanikimbia sio?
Natoka.
ngoja niwapishe.
Usijali, nilikuwa natoka.
Kila kitu kipo sawa kati yenu?
Ndio, kwa nini?
Wala.
Ni kwa ajili ya familia.
Wewe tukae.
Nakusikiliza.
Una matatizo gani?
Hamna, na kikao changu tuna halmashauri yangu ya kichwa.
Mbona kama kuna kitu unanificha hivi?
Hamna dasabi.
Unaumwa?
Siumi bwana.
Kama unaumwa ukachukue dawa umeze.
Unaniharibia kikao changu sasa.
Wewe
Hamna, nataka nione leo unavyopikaga.
Chumbani ukapumzike kidogo.
Yaani mimi nimpikie mume wangu chakula, alafu tena eti nije niwapikie hawa wapuuzi wasiokuwa na shukrani humu ndani. Na leo wote watakula mchemsho.